Mtazamaji wa Redasa TV, tupo katika hospitali ya Seliani mkoani Arusha katika kijiji cha Ngaramtoni ambapo kuna mwanamama anakwenda kwa jina la Veronica Daudi ambaye alikatwa mkono na mume wake. Tunaenda kufanya mazungumzo na yeye tuweze kujua ni maswaibu gani yametokea mpaka kutokea kitu kama hicho cha kuondolewa kiungo chake. Tutaenda kuzungumza naye tuweze kujua ni mkasa gani, na kama bado hujasubscribe channel yetu ya Redasa, mengi yanakupita, ni wakati wako kusubscribe. Pia unaweza ukatupitia katika mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Instagram, andika Redasa Production, pale unaweza ukaacha maoni yako. Twende basi tukazungumza na Veronica tuweze kujua ni yapi yamemkuta. Langu jina Emmanuel Maise. Na mtazamaji wa Redasa Production, tuko katika hospitali ya Seliani ambapo kuna mwanamama anakwenda kwa jina la Veronica Daudi ambaye alikutana na maswaibu ya kukatwa mkono wake wa kulia, na tutazungumza naye tuweze kujua ni kipi kimemkuta mpaka akapatwa na maswaibu hayo. Habari mama,
Salama.
majina yako ni nani?
Naitwa Veronica Daudi Kidemi, mwalimu wa Ilkiding'a Sekondari.
Tunaona una mkono wa kulia, unaweza ukatuambia ni maswaibu gani yamekukuta mpaka ukapata majanga kama haya?
Ni siku ya Ijumaa, mume wangu alinipigia simu, maana mume wangu anafanya kazi Dar es Salaam. Akaniambia kwamba nasikia jana uliondoka majira ya saa 7 kutoka kazini ukaenda mjini, ukarudi saa 12 ukiwa umelewa sana. Nimeambiwa umekuja ukiwa umelewa. Nikamwambia mimi wala nimeondoka muda wa kazi umeisha na nimewahi tu kurudi nyumbani. Nikamwambia lakini kwa nini unapiga simu kwa ugomvi? Nikamwambia kama ulikuwa unapiga kwa ugomvi basi naomba niahirishe, maana mimi nina kipindi nataka nikafundishe. Nikakata simu. Nikaenda kufundisha, nikarudi. Baadaye akapiga tena simu akaniambia, wewe nimekuambia kwamba mimi nipo Dar es Salaam sasa hivi naenda kupanda ndege, mpaka saa 12 nitakuwa nimefika hapo. Kwa hiyo kama unajipenda na unapenda maisha yako, nenda kakusanya kilicho chako, ondoka. Nikamwambia mbona sijai kusikia neno kama hilo mdomoni kwako la kuniambia niondoke? Akaniambia wewe malaya, nimekuambia ondoka, ondoka kwangu. Nikamwambia sasa naondokaje na waachaje watoto wangu wakati wewe haupo na mama hayupo? Nitamwachia nani watoto? Basi uje nikukabidhi watoto, mimi ndo niondoke. Nikakata simu. Akapiga tena. Alipiga akanitukana matusi makubwa ambayo nilijikuta naishiwa nguvu naanza kulia. Nikasema ni kweli huyu mtu anakujaga nyumbani bila taarifa, muda na wakati wote anakuwa nyumbani hata saa 8 za usiku, saa 9. Nikasema nikaenda kuomba ruhusa ya emergency kazini, nikatoka ili niende kukata arabi. Nikapita nyumbani ili nichukue nauli. Kufika kumbe mtu anavyoniambia yupo Dar es Salaam, tayari yupo nyumbani, na mimi nilivyoondoka nyumbani asubuhi sikumwacha nyumbani. Kwa nimefika tu hivi nyumbani, akatoka jikoni akiwa na sime, akaanza kunishambulia, kunikata kama kichwa hivi, shingo, nikaa na kinga na mikono, na ndio maana amenikata tu mkono mara moja hivi, mkono ukadondoka chini. Alikuwa amekusudia kunikata shingo kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo ndo yalionikuta.
Na huko nyuma vipi mahusiano yako wewe na mwenzako, mlikuwa mshawahi kuwa na utofauti mbali na hiyo siku alikuja kufanya ile tukio?
Ndio nilikuwa na utofauti naye mkubwa, sema hapo nyuma tulikuwa tunaongea tu vizuri, ila ni mtu wa ugomvi sana. Nilishaondoka nikaenda nyumbani kwetu na mtoto akanifuata na sime hivyo hivyo akanyang'anya mtoto. Nilikaa nyumbani, kanisa wakaja kuniomba, nikarudi. Nimeshaenda paka dawati la jinsia kumshtaki. Dawati la jinsia wakaniambia nirudi tena kanisani. Nikaenda kanisani kuambia kanisa tena. Juzi Jumatano nilienda kanisani nikamwambia kwamba yule mtu mlokuja kuniombea kwa baba niende bado hajabadilika na ndo anaendelea anazidi. Yaani kazini hataki nikae na watu kazini, hataki niende kwa ndugu zangu, hataki niongee na baba, maana babangu ni baba wa kambo, maana mimi sina baba na mama. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye anataka kukutenga kabisa na jamii.
Hataki kabisa uchangamane na watu, yani ndio hivyo, yani ni mtu wa vurugu kila mara. Hata ndugu zake na wazazi wake wamechoka kumwekea vikao. Kwa hiyo ndio hivyo.
Je, ni mtu ambaye anatumia kilevi chochote au ni mtu ambaye yupo kwa kawaida tu kila wakati?
Yupo kawaida, anakunywa pombe lakini sio pombe zile kali, yeye anakunywaga sana sana wine. Kwa hiyo anakunywa pombe lakini sio tuseme ni mlevi.
Na mna muda gani kwenye mahusiano yenu ya ndoa?
Tunakaribia sasa miaka 6. Lakini ni kwamba hatujawahi kukaa pamoja, tunakuwa na long distance relation kwa sababu yeye anafanya kazi mbali na mimi nafanya huku.
Na mmebahatika kupata watoto wangapi na yeye?
Na watoto wawili wa kiume.
Na ili tukio likiwa linatokea, hapakuwepo hata na majirani hapo karibu?
Hamna hata jirani mmoja, yani nimepiga ukunga ndo shemeji yangu akakimbia, ambayo sasa ndo jirani yangu wa hapo karibu nyumbani, amejenga hapo karibu na nyumbani, yani ndo nimepiga ukunga ndo watu wakakimbia wa barabarani na huyo shemeji yangu. Kwa hiyo tukio linapotokea hata msichana wa kazi sikumkuta hapo nje. Nimeshangaa sana, sikumkuta msichana wa kazi wala mtoto, walikuwa ndani.
Na mtuhumiwa mpaka sasa hivi ameshikiliwa na jeshi la polisi au yupo wapi?
Mpaka sasa hivi mimi sijui, maana baada ya tukio mimi nikaletwa hospitalini, sijui kinachoendelea, sijui watoto walipo, sijui chochote.
Na watu wanakuja hapa wanakuambiaje sasa kwamba kama serikali inachukua hatua gani kumtafuta mtuhumiwa?
Ameshakuja wa polisi, askari wa hapo Ngaramtoni na Usa, wamesema kwamba wanamtafuta na wameenda hadi kule nyumbani kuangalia mazingira, kila kitu.
Umesema wewe ni mwalimu na najua mwalimu taaluma yake sana sana inategemea ubongo na mkono. Vipi sasa hivi umeshapata ulemavu, vipi kuhusiana na kazi yako, unaona kama bado utaiweza?
Nitaweza, Mungu ni mwema, Mungu nayaweza mambo yote, kwa yeye anitie nguvu, kwa sababu mimi ni mwalimu. Naweza kufundisha sana, nitafundisha sana. Nitafundisha maana ni kazi ninayoipenda kutoka moyoni.
Ombi lako ni lipi kwa serikali sasa?
Naomba tu serikali wanisaidie nipate watoto wangu, alafu wakimpata mtuhumiwa na ni sheria ichukue tu mkondo wake. Kwa kweli nitashukuru sana.
Mtazamaji wa Redasa Production, umetoka kusikia maswaibu au mkasa uliyempata mama yetu mpendwa Veronica. Kweli wanadamu wamekosa imani. Tumwombee mama yetu Veronica ili Mwenyezi Mungu aweze kumpa nguvu na ujasiri, kwa sababu kupoteza kiungo ni kazi kubwa sana, hasa kwa mwanamama, na ni mwalimu, taaluma yake inategemea sana sana viungo vyake. Na vipi kuhusiana na watoto? Watoto waliposikia mama yao amepata mkasa kama huu, umewaona kwanza watoto wako?
Sijai kuwaona, maana huyo mkubwa alikuwa yuko shule na huyo mdogo alikuwa yuko nyumbani. Kwa hiyo nimeongea tu kwenye simu, wamemficha kwamba mama ameenda kumpokea bibi. Kwa hiyo mpaka leo hawajui kwamba nini kinaendelea.
Kwa hiyo unaweza ukasema yeye shida yake kubwa sana ni anataki akuone unaongea na watu, au kuna kitu kingine kimejificha kwa nyuma?
Ni hataki tu kuniona naongea na watu, hata kwenda kwa majirani tu ni changamoto. Hataki kabisa.
Na wewe ni mke wake wa ndoa, amefunga ndoa
Tumefunga ndoa kabisa.
mwaka gani?
2015 tarehe 14 mwezi wa pili.